Kuwe tayari kukuwa rais wa sita wa nchi yake.
Mbili mwaka 2032 pia tunakujaribisha wewe.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ametoa wito kwa serikali kujenga kituo cha kitengo maalum cha usalama katika eneo la Baragoi ili kupambana na visa vya utovu wa usalama katika kaunti ya Samburu, huku akisema kuwa maafisa hao wanapaswa kuwa na makao ya kudumu huko Baragoi ili waweze kupambana na visa vya wizi wa mifugo ambavyo vimekithiri katika eneo hili, huku baadhi ya wananchi wakiuawa na mifugo yao kuibiwa.
Mumehangaishwa vya kutosha na serikali ya Rais William Ruto. Vile mumeuliza warudishe hiyo special unit, itarudishwa. Special unit itarudi ili ishirikiane na administration na vijana wanaolinda maboma zetu ili tukuwe na amani. And I can assure you, the people of Samburu, hii shida ya ukosefu wa usalama, we must stamp it out once and for all.
Akizungumza na waumini wa kanisa Katoliki katika eneo la Maralal ambapo alikuwa amealikwa katika hafla ya kuchangisha fedha kanisani humo, hafla ambayo ililenga kukusanya fedha za kufanikisha kituo cha kisasa cha afya kinachomilikiwa na kanisa hili, Wetangula aliwahakikishia wananchi hawa kuwa serikali imejitolea kabisa kupambana na visa vya wizi wa mifugo na hivyo kuwalinda wakaaji wa kaunti ya Samburu na maeneo mengine yenye visa vya wizi wa mifugo.
Hata wale ndugu zetu wa Kenya ambao wana mila na desturi ya kuhangaisha wenzao, tutawakomesha, tutawasomesha. Wasipoelewa tutawafinya kidogo ili waelewe ya kwamba peace for them is peace for others. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo inahangaisha watu kila upande. Na hii wizi ya ng'ombe, it's not cultural anymore, it's business. Ni watu wanaiba ng'ombe hapa, inasafirishwa usiku, by asubuhi iko kwa butchery Nairobi. Ni biashara ya watu, na hii serikali itakomesha, kwa sababu hatuwezi kukubali people's livelihoods to be destroyed by greedy bandits and their accomplices in the business.
Zaidi ya hayo, Wetangula alitoa wito kwa wananchi na viongozi kushirikiana na serikali ili kufanikisha juhudi za kupambana na visa vyote vya uhalifu katika eneo hili. Wetangula alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap, mbunge wa Taveta Victor Bwire, mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila, miongoni mwa viongozi wengine, na ambao walimuomba Wetangula kuingilia kati ili usalama uweze kudumishwa katika eneo hili.
Mimi nataka nikushukuru na niseme ya kwamba tunajua Kenya hii saa hii rais wetu ni William Samoei nani? Ruto. Lakini pia sio makosa wewe pia sisi kukusukuma kwa maombi, pia wewe usonge hapo mbele katika karibu na William Ruto, ili 2032 ikifika pia ukuwe tayari kukuwa rais wa sita wa nchi yake, wa nchi ya Kenya.
Sababu amewahi kuwa mbunge bila kushindwa, amewahi kuwa senator bila kushindwa, hata saa hii anaendelea kuwa speaker bila impeachment. Sasa hii akimaliza hii vitu yote, si huko mbele iko sawa? Mimi nitawachia hiyo.
Kwa hivyo sisi tunakuombea kwa sababu tunajua baada ya William Samoei Ruto kumaliza ile miaka yake mitano, mikumi, miaka yake 10, mwaka 2032, mwaka 2032 pia tunakujaribisha wewe. Na mimi nimekuja hapa Samburu kwa neno moja tu, nimetumwa na watu wa Taita na Taveta nije nijue huyu bwana kama mnampenda. Na mimi si nimeona mnampenda kabisa, si ni kweli? Mnampenda ama mpendi? Mnampenda Mheshimiwa Weta?
Kuhusu ujenzi wa kituo hiki cha afya, Wetangula alisema kuwa matibabu bora ni haki ya kikatiba kwa kila mwananchi, huku akikariri kujitolea kwa serikali katika kuunga mkono mashirika yanayomiliki hospitali za kibinafsi na ambazo hutoa huduma kwa wananchi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya.